Omba kamati ya barabara iweze kuangalia na makini, kwa sababu mara mingi tumekuwa tukipatia magavana pesa na Nairobi ni city, ingefaa gavana wa Nairobi afanye kazi kulingana na vile inafaa, ndio mambo kama hii isifanyike tena. Ninakumbuka Bwana Spika, mwaka mmoja iliyopita huyu gavana mwenyewe ndiye alichukua takataka na akaenda akafunga njia ya Kenya Power. Kwa hiyo ningeomba Bwana Spika, iweze kuangaliwa huyu gavana anafanya kazi namna gani, na pia iweze kuangaliwa hata sisi masenators tunafaa tuwe oversight, tunafanya vizuri. Na Bwana Spika, tumeona wengine wakisimama mbele ya magavana wengine, Bwana Spika, maseneta wakienda kusema vile kazi haifanyiki. Kwa hivyo naomba iweze kuangaliwa, ndio hata seneta wa Nairobi ambaye anaenda kila kona akisema mambo ya term moja aweze kuangalia mambo ya oversight, vile kazi Nairobi inafaa ifanywe. Kwa hivyo Bwana Spika, naunga hiyo statement mkono iweze kuangaliwa kazi itafanywa namna gani, kwa sababu tukiendelea hivyo mambo ya kipindupindu, mambo ya malaria itaonekana katika city yetu. Kwa hivyo Bwana Spika, naunga mkono. Asante.
You know, Mr. Speaker, you were not in the seat earlier. There was some very interesting input from some of my colleagues about the work of this house. And some of them were casting negative aspersions at some of us, saying that we have not done our oversight work well. Speaker, I would expect that those members would be in the house now because most of them come from actual agricultural areas. And I remember very correctly, Honorable Speaker, that the question of minimum guaranteed returns for our farmers was a promise that was made by the current administration. And even those of us who are on the Azimio side, we promised Kenyan farmers that we would put in place a mechanism to guarantee certain returns, at least when they go to their farms, that they are able to recover what it is that they put in in terms of recovery of costs. Mr. Speaker, would you believe it that some of the senators there who are pointing fingers and saying Nairobi has not been properly oversighted? I remember, Honorable Speaker, that as a member of the County Public Accounts Committee, the chair of PAC sometimes has to restrain some of these senators from praising their own governors when they appear before these committees. And it is quite an interesting phenomenon, Honorable Speaker, that a senator would start praising a governor appearing before a committee.
Senator Mundigi.
Ya, yangu ni kusema mnajua saa hii ni saa 7, ni wakati wa njaa imeingia. Sasa rafiki yangu ako juu, gavana ako juu, mi naomba dialogue.
Mimi siko juu.
Sawa.